Ni usiku mmoja uliokuwa umetulia, hakukuwa na heka heka za mvua wala pepo zilizovuma kwa kasi. Nikiwa kitandani kwangu nimejilaza, nilisikia sauti ya miguno ya kimahaba ilinikosesha usingizi kabisa nikiwa kitandani, sambamba na mlio wa kitanda ambacho kililalamika kutokana na mchezo uliokuwa unafanyika juu yake. Miguno hiyo ilitokea chumba cha pili, chumbani kwa mama mkubwa na baba mkubwa. Nyumba haikuwa na dari juu, basi nilisikia kila kitu, nikabaki nimetoa macho tu. Ikiwa saa 6 usiku, nikabaki nimeingiza mkono wangu kwenye boksa yangu nikilipapasa dudu langu lililokuwa limesimama kulituliza lilale, maana lilikuwa limeshikwa na hamu. Wewe vipi? Mara nikasikia mama mkubwa akilalamika chumbani, akimlalamikia mumewe, yaani baba mkubwa. Vipi kwani? Baba mkubwa aliuliza huku akihema kwa kasi kama vile anataka kufa. Yaani ndo umeisha maliza hivyo na kumwaga umemwaga? Mama mkubwa alimuuliza baba mkubwa. Ndiyo, wewe ulitakaje? Nife au? Baba mkubwa alimjibu. Ufe kwa kimoja tu. Ridhika na hicho, mimi nimechoka na lala saa hizi. Yaani dakika hata mbili hazijapita umeshamaliza. Na mimi je, unihurumii kuniacha na mihamu yangu? Ndo kwanza hata robo ya hamu sijafika. Wewe mwanamke, usinipigie makelele mimi. Nimesharidhika. Sasa nikuhurumiaje? Sina nguvu tena, nilichobanwa kimeshamwagika. Sasa unataka mashindano na mbwembwe za nini usiku saa hizi na muda umeenda? Baba mkubwa alimjibu, nikisikia mlio wa kitanda chao, kumaanisha alikuwa akijigeuza upande wa pili na kulala. Sawa, umeshinda. Mwanaume siku zote ndicho unachonifanyia, nitafanyaje sasa? Na mie nilale tu, na mihamu yangu sio mbaya. Mama mkubwa naye nikasikia kitanda kikitoa sauti kali, kumaanisha alikuwa anageukia upande wa pili kutokana na uzito mkubwa alionao. Nilishusha pumzi ndefu ya kushukuru kwa mchezo wao huo kuisha, maana niliyekuwa nataabika ni mimi kitandani, ukichanganya na baridi la msimu huu wa mwezi Juni, basi taabu tupu. Nikajigeuza na kulala taratibu, nikiutafuta usingizi kwa mbinde, huku dudu langu likiwa bado limesimama linanywea taratibu, baada ya kuamshwa na kudindishwa na kelele za miguno ya mahaba chumbani kwa mama mkubwa na baba mkubwa. Hatimaye kulikucha mapema asubuhi saa 1, niliamka na kushuka kitandani taratibu. Nikachukua mswaki wangu, nikavaa bukta na kutoka chumbani. Mlangoni nilikutana na mama mkubwa Christina aliyekuwa amejifunga taulo tu, ambaye alionekana ametoka kuoga bafuni maana aliloana. Shikamoo mama mkubwa, nilimsalimia. Marhaba Fred, mbona umeamka mapema mapema sana? Naenda kibaruani, kwani siku hizi mpaka Jumapili au leo kwani si Jumamosi? Unaota Fredi, leo Jumapili, kalale tu. Mama mkubwa alinijibu. Kumbe Jumapili, nikajua Jumamosi. Ukalale tu Fredi, mama mkubwa alinisisitizia. Hamna mama mkubwa, ngoja tu nikusaidie kazi zilizopo, kulala tu haiwezekani tena. Kazi gani utakayoweza? Zote ni za kike, nitazifanya tu, alafu wewe kapumzike, maana kazi zenyewe ni chache. Mama mkubwa aliniambia, lakini sikukubaliana naye. Nikageuka na kutazama, nikaona vyombo vichafu. Nitaosha vile vyombo, nilimwambia mama mkubwa. Wewe Fredi, kwani mtoto wa kike jamani? Mama mkubwa alinijibu. Kwani kuna ubaya kuosha vyombo? Mama mkubwa, si kazi tu kama kazi nyingine. Hebu niambie, sabuni iko wapi? Pale pale tu kachukue kwenye sinki, mama mkubwa alinijibu. Sawa, nilimwitikia nikageuka kuelekea jikoni, nikimwacha anatikisa kichwa chake na kunishangaa. Nilielekea jikoni na kuanza kuviosha vyombo hivyo vichafu, lakini nilipogeuka nikamkuta mama mkubwa Christina, mke wa baba, bado ananitazama huku amejishika kiunoni. Nilipomtazama akatabasamu na kugeuka kuondoka taratibu, huku matako yake makubwa nyuma yaliyokuwa ndani ya taulo lake fupi lililoishia magotini yakitikisika kwa kupokezana. Nikabaki nimetoa macho tu nikimtazama mpaka alipotokomea chumbani kwake. Niliendelea kusuuza vyombo taratibu na kuanza kuvipanga kabatini. Uwi, Fredi! Ghafla nikasikia mama mkubwa Christina akipiga mayowe chumbani kwake. Haraka nikazitua sahani mbili nilizokuwa nazo mkononi na kukimbia kwenye mlango wa chumba cha mama mkubwa. Mama mkubwa, kuna tatizo? Nilimgongea. Ingia tu Fredi. Nyoka, uwi! Aliendelea kupiga yowe. Aliponiambia habari za nyoka, nikausukuma mlango wake na kuzama chumbani kwake.
Moja kwa moja nikamkuta bado amesimama akiwa na taulo lake amejifunga mwilini. Yupo wapi nyoka? Nilimuuliza nikitizama huku na kule, hasa chini. Ameingia humo uvunguni mwa kitanda kama nimemuona vile, mama mkubwa aliniambia. Ikabidi niiname uvunguni mwa kitanda chake kumsaka huyo nyoka, ingawa moyoni niliogopa nisije kudokolewa usoni, lakini ikabidi nijikaze kiume. Nikaangaza angaza macho, lakini sikuona chochote uvunguni mwa kitanda hicho zaidi ya mjusi tu. Hakuna kitu huku uvunguni, mama mkubwa, nilimwambia nikiendelea kuangaza angaza macho uvunguni. Kweli Fredi? Ya, itakuwa ni huyu mjusi tu uliyemuona, labda ni kweli, mama mkubwa alijibu. Au mama mkubwa unaogopa mjusi ndo maana ukaogopa na kusingizia nyoka? Nilimtania kidogo. Na wewe Fredi, usinisumbue mimi mama yako, ujue mke wa baba yako mkubwa. Samahani mama mkubwa, nilikuwa nakutania tu mama. Usijali Fredi, jamani, na mimi nimekujibu kiutani tu, alinijibu mama mkubwa. Wakati huo nikianza kujivuta taratibu kutoka uvunguni mwa kitanda, lengo likiwa ni kuinuka, lakini kwa bahati mbaya nikajikuta nainukia kwenye mapaja ya mama mkubwa aliyekuwa amesimama pembeni ya kitanda hicho. Nilipoinua uso kutaka kuinuka, nikakumbana na miguu yake aliyoipanua, nikijikuta naitazama mpaka chupi yake aliyovaa ndani ya taulo, maana kichwa changu kiliingia mpaka ndani ya taulo lake nilipokuwa nainuka haraka haraka. Samahani, sikujua kama umesimama nyuma yangu upande huu, nilimwambia nikikitoa kichwa changu uvunguni mwa mapaja yake na kusimama mzima mzima. Bila samahani Fredi, wala usiogope, mama mkubwa aliniambia akitabasamu na kulegeza macho yake. Sawa, ngoja nikaendelee na kazi, nilimwambia nikageuka kutaka kuondoka, lakini mama mkubwa akanishika mkono kunizuia. Unaenda wapi Fredi jamani? Aliniuliza akinitazama. Nikamshangaa nilipomshuhudia mama huyo akilifungua nusu taulo lake alilojifunga upande wa kifua na kuacha matiti yake yaliyojaa wazi yakiwa kama yalivyo. Mama mkubwa, niliishia kusema hivyo tu. Yes, usikose sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi hii, Penzi la Mama. Kumbuka kusubscribe chaneli yetu na kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii tunayojulikana kama Tomyki255.